Hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Tanzania. Simba Queens dhidi ya Yanga Princess.
Na sasa tuzikaribishe timu za Simba Queens.
Karibu sana mahali popote ulipo. Ni mechi ya kufa na kupona. Yanga nao wanataka kombe la ligi ya ligi kuu wanawake msimu huu. Mambo yatakuwaje? Kikosi cha kwanza hicho hapo cha Simba Queens chini ya kocha Musa Hassan Mgosi, nyota wa zamani wa Simba Sports, na wakati ambao wapo katikati ya maamuzi Florentina Zablon. Kikosi chao cha kwanza hicho hapo chini ya kocha Said Maulid SMG, wamekuja na nyota 10 wa kigeni. Huyu hapo ni kocha Musa Hassan Mgosi, kocha mkuu kwa upande wa Simba Queens. Huyu hapo ni Said Maulid SMG, moja kati ya makocha hodari kweli kweli, kiweza kwa mambo sawa sawa. Naam, assalamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana mahali popote ulipo mwanasoka. Ni 13 ya kuruhusu. Eko bali kwenye nafasi, kwa nafasi ya kwanza kwa Simba Queens na box huku, pila ndani kule, na kaya bana kule kipa. Kwa upande wa wenyeji, shambulizi litengenezwa na Vivian Corazon ikienda kumkuta nyota Elizabeth Mwambui Mutukiza, akaujaza mpira kwenye nafasi, lakini golikipa Rita akaenda kuonyesha ni kwa nini kapewa nafasi. Anaeleka utuo, kampa mtu kikoi, jaza katika nafasi Elizabeth kwenye box, amewasili vyema sana Elizabeth, chonga cross ndani kule, nakosekana nafasi kule. Shambulizi lake la kwanza baada ya kazi mojarabu ya Vivian Corazon, lakini angalia kazi nyingine nzuri sana ya Elizabeth, jaza cross ndio hizi ndani, lakini off target ya kwanza. Eneo la kiunge ukabaji ya Yanga Princess ilikwenda kufunguka, lakini Elizabeth kazi nzuri sana Mutukiza akaujaza ule mpira kwenye nafasi katika eneo huru kabisa, free chance. Anasogea Corazon tena, bado anachekecha, jaza cross inazuiliwa, lakini mpira ambao umeonekana kunawa. Tuone hii, jaza mpira mkubwa ndani huku kwenye box, upande wa pili imeanguka, jaza tena kwa mara ya pili, mali ipo juu juu huku, nafasi wakataliwa mpira kwanza, kaya mara mpira wa pili bado kwenye nafasi, jaza mpira pila kule kule ndani katika eneo la hatari, nafasi ndani kule in! Hapa kwa hakika monja sali uwaonji mara moja, wakati ambao golikipa Rita Okareko wakati huu anashangaa tu, macho yamewatoka Yanga Princess, hawaamini kile ambacho anakiona. Wamepelekewa pumzi ya moto mapema katika mchezo, wamewaambia walipoificha ni wapi. Ilianzia hapa katika mpira wa ikabu, walikwenda kusukumizwa mara kwa mara, wakaenda kujaza mpira kwanza umekataliwa,
Bao la Simba Queens likifungwa na mchezaji jezi nambari 20 Jentrix Shikangwa.
kajazwa tena kwa mara ya pili, lakini bado wakawa wanagoma kukubali kuonyesha walipoificha. Lakini kwa mara hii ya tatu wakasema hii hapo tumeifichia hapa, na Jentrix Shikangwa kutokea nchini Kenya ndiye ambaye anakwenda kuwapa bao la kwanza Simba Queens katika mchezo wa Kariakoo Derby wanawake duru ya pili. What a header, akaenda kuruka kwa kichwa mbele ya Nigeria. Kwenye benchi la ufundi huenda angekuwepo pia, angeweza kuongeza makali. Jambo cross ndani huku, nafasi Shikangwa, wow! We wacha hiyo, achana nayo hiyo, utaumia vibaya sana wewe. Rita Okareko haamini ambacho anakiona. Viongozi wa Simba Queens tabasamu tanus, mashabiki wa Simba Queens wanafurahi. Kipindi cha kwanza ni kama vile wanajilia pweza gizani, wanasakata mayenu, ukija kichwa kichwa unachukua unaondoka zako.
Bao la pili kwa Simba Queens likiwekwa kimiani na mchezaji jezi nambari 25 Jentrix Shikangwa.
Yanga Princess wamekwenda kuingia kwenye engo ambazo ni mbaya. Kazi ilianzia kwa Fasila Adhiambo. Tazama technical ability nzuri sana, control mujalab, umaliziaji wa kigaidi mno kwa Mburundi huyu, kwa Mkenya huyu Jentrix Shikangwa. Tazama ile control ya kwanza nzuri kweli kweli, akaenda kunyoosha msuli wake, bonge moja la bao. Simba Queens wanatangulia mabao mawili, mashuti mawili langoni. Shikangwa performance ya hali ya juu, na bado nasaka bao jingine, wanapambana, ameingia mzima mzima nafasi, na anasemaje mwamuzi? Anaambia cheza mpira, kuna jambo lolote. Wako mawindoni katika mechi ya Kariakoo Derby. Jaza cross ndani huku, nafasi utosi ule, anakataliwa mpira kwanza, namna gani? Wanaondoka katika eneo la hatari. Soka la wanawake, tazama, alikwenda kuchanja mbuga mlinzi wa kulia Zainat Nandede nchini Uganda, ametoka akiwahesabu mwenyekiti wa mtaa, katibu kata, tarafa na diwani wote wakapita, lakini hii ni cross ambayo utosi nzuri sana ile kwa Shikangwa.
Amepiga mashuti matatu langoni. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Kariakoo Derby ligi kuu ya wanawake mara moja. Yes, kipindi cha pili kimeanza. Haya, nafasi sasa nzuri sana Mukandayisenga, nafasi yake ya kwanza mchezo. Namna gani hapa, what a miss. Sasa nafasi kama ile Jeanine Mukandayisenga aliweza kumpunguza vyema sana, akampangua Ruti Mukaluko, akaenda kumtazama jinsi ambavyo alivyokuwa na kumpangusa vyema sana, akaenda akamtanua kama sogea, akapita mali vizuri sana ile, akaenda kumwangalia golikipa Ruth Aturo, lakini mpira wake haukuweza kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia huwezi kuacha kutaja kazi ya Elizabeth Mwita alipokuwa anarejea, pia angalau kuna utulivu ambao alikuwa na kumnyima. Jaza mpira ikabu ndani huku, nafasi ya Utosi ule, anagonga mwamba. Wameanza kuwatandaza mawingu. Tazama ile mpira ikabu mzuri sana, Utosi wa Agnes Pallangyo, nzuri sana ile, lakini mwamba ukawa rafiki wa mlinda mlango Ruth Aturo. Ilikuwa ni eda nzuri kwelikweli. Golikipa kaenda kudakia mpira kwa macho tu. Ni huku nafasi kwa upande wa Simba Queens. Elizabeth kwenye box amewasili vyema sana. Jaza mpira ndani kule, anapangua golikipa wa kwanza anadaka tena. Akareko wakati huu amesema wacha mazoea. Jaza cross nzuri ambayo golikipa alikuwa macho, akaenda kunyaka ipasavyo, kata ambao Shikangwa Jentrix alikuwa anatamani pia kuwavamia. Nafasi ndani nyingine, lakini mpira ambao unakutoka nje. Nafasi Jeanine kwenye box huko amekataliwa na mwamuzi, anasemaje? Ni foul. Alikuwa ni beki wawili, lakini wa mwisho alikuwa anaenda kumzuia kabisa kutofunga bao kwa jinsi ambavyo alipokuwa Brice Zanga wa Cameroon, kwa eneo ambao alivyokuwa alikuwa the last defender. Kuna kadi ambayo imetoka. Christopher Onyinyechi yuko nyuma mpira. Loti ndani kule, kwa mambo wa juu, mali bado kwenye nafasi ndani, nafasi bado. Onyinyechi in! Yanga Princess wanafuta sifuri, wanaandika moja kwenye ubao wa matokeo. Kazi ilianzia hapa, gonga mwamba, tamboa panya ule, lakini mpira wa pili ukambamba, papato papato, mpira kumkuta kwenye nafasi nzuri sana, wanakwenda kujaza ule mpira ndani ya kamba. Kipindi cha pili Yanga Princess wanaandika bao. Tisia na Busa anachanja mbuga, weka pass out akibao kata kumtafuta Shikangwa Jentrix. Shikangwa nje ya 18, mpira unatoka nje. Tena pita na mali ile, pita kwa mara ya kwanza, nafasi ndani huko Fasila Adhiambo, namna gani nakataa, na kaa imara Yanga. Corazon ya Kenya, Elizabeth Tukiza. Hii hapa kazi ambayo alifanya Elizabeth, anakumtafuta Fasila Adhiambo, mpira wake haukuwa uwezo kushiba sana, lakini golikipa kabaki imara, aliweza kufanikiwa kuukuta, kaupiga rudi nyuma, jaza kona, mzungusho mzuri ndani kule, anapiga golikipa akapiga kona ndani, na pasi ya mpira wa pili umekosekana. Jaza mpira ikabu ndani huku, piga tosi Jentrix Shikangwa, namna gani, mwamba mwingine wa juu leo umesikika. Wawili dhidi ya wawili, Mukandayisenga punguza mtu, kuna nafasi kwa upande wa Yanga Princess, nafasi kwa Onyinyechi ndani, wamekataa vema. Vivian Corazon, nzuri sana ile, superb defending. Cross nyingine ndani huko, nakataa tena mpira kwanza, bado hujaondoka. Simba anaponea chupu chupu hapa. Bungi ipo juu huku, akavema Ruth Aturo. Nekana yuko sawa. Tazama ile kazi alikuwa na kuifanya, ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Christopher Onyinyechi ambaye alikuwa anausubiria ule mpira. Akaambiwa kwamba aliye juu simngoje chini, lazima umfuate. Hii hapa kazi moja nzuri sana ya Jeanine Mukandayisenga, mpunguza mtu vizuri sana, akapenyeza pasi, lakini alipotokea pasipoonekana, Vivian Corazon akaenda kusafisha. Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Tanzania, ikipendeza kwa picha nzuri sana hiyo. Jeza mpira kabu ndani kule, kama kinika Ruth Aturo. Hii ni mechi ya 16, tuone itakuwaje. Jaza cross nduizi ndani huku, nafasi anapungua golikipa katika eneo la kotea tayari sana nas Makinike zaidi, tuone marejeo ya picha. Jaribio la haraka haraka ambalo alifanya Yanga Princess. Naam, dakika 90 kamilifu zimekamilika. Simba Queens wanatakata kwenye Kariakoo Derby, alama tatu muhimu, ushindi muhimu ambao unawapeleka alama 7 juu ya Yanga. Tatu muhimu Simba, huenda mechi hii ikachukua asilimia kubwa zaidi za kuifanya Simba Queens kuwa mabingwa ligi kuu. Azam Complex Chamazi full time, Simba Queens mabao 2, Yanga Princess bao 1. Kariakoo Derby imeisha hivyo kwa upande wa wanawake.